Ipapapapapapa. Itatatatata. Naachilia fire, naachilia moto kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila roho ya giza, kila roho ya mapepo, kila roho ya mashetani, nimeshika mateka, nimeshika mateka, roho ya majini, roho ya devil worshiper. Come out.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi nataka kusema tangu nikuje hii kanisa sasa nimemaliza kama miezi 5 official.
Yeah. Oh, maliza miezi 5 official. Aha.
Pastor wangu aliniambia ukienda kwa hiyo kanisa yenye umeenda, huyu mtu ako na Mungu, ukae hapo, kile wanafanya ufanye.
Yes. Ngoja, pastor alikuambia ukienda kwa huyu mtu ako na Mungu, kila anafanya ufanye.
Niambia hivyo. Ufanye. Sasa hiyo miezi yote nimekaa hapa, hiyo miezi 5, ukweli nimeona Mungu.
Amen. Yes.
Sister yangu alikuwa mgonjwa hospitali, alikuwa hewa inamuishia, nikamfanyia ibada hapa na alipona, sasa yako nyumbani kwake.
Yes. Oh, aiwa ilikuwa inaisha.
Hewa ilikuwa inaisha hospitali.
Ulimleta hapa?
Hapana, nilifanyia tu ibada.
Ulimfanyia tu ibada kwa fine na akawa sawa.
Ako nyumbani. Ako sawa, amepona kabisa.
Wow.
Halafu Sunday nilikuwa najikuna kichwa sana.
It's Sunday.
Sunday ukatufanyia ibada hapo, ukatuwekea mchanga.
Ah, wewe ndio nilikuosha kichwa na matope. Ay, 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 ay. Nimekumbuka. Ulikuwa unajikuna kila siku.
Nilikuwa najikuna sana. Sasa vile uliniosha tu mimi nilipona, sasa niko salama, nashukuru Mungu.
Ujikuni.
Sasa sijikuni Mungu.
Nataka kuona hii nywele ikiwa kubwa, usinyoe.
Amen.
Ama unafanya kazi ya polisi?
Hapana.
Kama unafanya kazi ya kawaida nywele inaweza baki, nataka imee.
Kitu ya mwisho, hii madhabahu iko very expensive. Hata wakati nilikuja hapa kwa tunavaa hivi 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 hivi.
Yes. Au ulikuwa unavaa hivi hivi tu.
Siku hizi naweza nunua kanguo, kuna mavijana hapa wana dress smart smart. Sasa hata mimi nikafurahia sana. Naweza sema nimeona Mungu sana.
Hii madhabahu ni very expensive.
Very.
Ukikuja hapa kama huvai vizuri inakulazimisha yenyewe. Uchawi utaanza kutoka ndani ya watu. Tumor itaanza kupona immediately. Kansa itaanza kupona. Ukimwi utaanza kuyeyuka. Mapepo yataanza kupiga nduru. Devil worshiper, nimekushika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka. Naachilia moto tetemeko, naachilia bunduki, naachilia bunduki, bunduki ya kiroho, bunduki ya kiroho, naachilia bunduki. Ulifanyaje?
Sijui, mara ya kwanza nilikuwa nadhani ni sabuni.
Oh, mara ya kwanza ulidhani ni sabuni. Oh.
Inapona vizuri tu tena inaanza.
Miguu ikoje?
Mguu iko hapa hivi kwa kidole.
Oh, kidole mbele. Okay. Wow.
Na mwili kutetemeka, unasikia ni kama malaria, sio malaria.
Mwili inatetemeka. For how long hii kitu imekupata?
Toka mwezi wa 11.
Kutoka last year tu? Okay.
Siwezi goga, siwezi fanya nini? Kuna kitu nafanya.
Ulichukua bwana ya mtu?
Mimi sinanga hiyo.
Umeolewa?
Eh.
Nauliza tena, umeolewa?
Ndio.
Uko na bwana?
Ndio.
Kwa nyumba?
Ndio.
Maana hii kitu ulifanyiwa na mama, kwa sababu nimekuuliza hivyo. Nataka nikikuponya. Mimi sitaki ugonjwa iende bure. Hii ni ugonjwa haistahili kuonekana duniani. Sasa aliyeileta ionekane, ionekane kwake.
Amen.
Si kama unanielewa? Si kama unanielewa vizuri?
Amen.
Kile akijaonekana duniani, mtu akiilete ikae na yeye ionekane kwake.
Amen.
Sasa hii ugonjwa, fanya mikono yako hivi. Hii ugonjwa maana haionekani duniani, ilionekana siku za Musa hii. Yeye aliyeileta kwa matukio kizazi chetu iende kwake, ionekane kwake.
Amen.
Halo? Na badala yeye ashikwe na mikono, yeye ashikwe na mikono na private.
Amen.
Simple.
Amen.
Maana huyu alirokwa kwa sababu ya kazi. Unafanya kazi gani?
Nilikuwa naosha hapo kwa chief, ndio nilianza kutoka hii kitu nikadhani ni sabuni. Nilikuwa naosha.
Yeye imeisha. Fanya hivi. Baba Mtakatifu, natumia authority na power aliyonipa. Naponya mama huyo. Sunday awe tofauti. Fanya hiyo maji hivi. Kwisha. Sunday utakuja hapo ukiwa tofauti. Wow. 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 Sasa tangu nikuombee Sunday mikono iko sawa?
Ndio.
Nzuri. Hivyo ndio ilikuwa mikono yake. Hivyo ndio ilikuwa mikono yake. Hivyo ndio ilikuwa mikono yake. Oh my God. Hivyo ndio ilikuwa mikono yake. Na sasa onyesha mikono, na sasa Yesu ametawala. Yesu ametawala. Yesu ametawala. Patia Yesu makofi yaliyo mazuri sana. Kuna mtu ananitazama na una tatizo la kansa. Mwingine anasumbuliwa na pressure na mwingine ni sukari.
Labda huwezi ukafika hapa, lakini TV yako imekufikishia msaada. TV yako unaotazama imekuunganisha na msaada. Mungu aliyenituma afungue milango yako. Mungu akuponye. Mungu akuinue. Mkono uwe wa power kwa damu yako. Ukimwi ukauke, pressure itoke, kansa ikauke, ukimwi uondoke, umaskini uondoke. In the name of Jesus.
Wangu na last week tuliachwa na mama mwenye amezaa mzee wangu na tukaenda tukamzika.
Pole.
Sasa tulipotoka nyumbani kukuja huku siku mbili, watoto walipatwa na hizo vitu, hata huyu ako hivyo kwa hizo vidonda kila mwili mpaka kwa miguu, na nimewapeleka hospitali wakaambiwa ni infection ya damu.
Vidonda. Sasa kama huyu sasa masikio yake. Masikio hii. Unaona hii? Huyu anachukua. Oh. Nani mwingine? Huyu mwingine ako na nini? Au mwingine? Hebu shika hiyo masikio ichukuliwe. Hebu chukua huyu mwingine. Ay, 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 ay. Walianza kutoa tu vidonda
Walianza kutoa tu, huyu ndio alianza kwa uso.
after kutoka nyumbani.
Hapa ilikuwa maji inamwangika.
Sasa nataka tujue kunaye Mungu anafanya.
Ndio hizi sasa.
Naona hii maji tu.
I want you to know there is God.
Na kupulizia hii maji. Na usinikosee ukuja hapa Sunday.
Nitakuja.
Niletea watoto vidonda itakuwa imekauka.
Amen.
Leo ni Wednesday.
Today is on Wednesday.
Sema amen.
Say amen.
Leo ni
On
Ni wewe.
Wednesday.
Wednesday,
Vidonda itakuwa imefanya nini? Itakuwa imekauka.
the sores will be dry.
No matter itakuwa aje. Sunday kila mtu awe hapa utashuhudia. Chukua hiyo masikio tena vizuri kijana. Chukua hiyo masikio. Yes, unaona hizo vidonda? Itakuwa siku na uzaa. Itakuwa imekauka Sunday.
It will be dry on Sunday.
Ah, wamepona. Ya. Wow. Ah, ya. Ilikuwa Wednesday, eh? Huyu ndio mzee.
Yeah.
Ah, mzee vipi bwana? Au unamjua huyu mjamaa? Mukamba. Waje wakuma mwingi kana Mwala yeye kwisi na zama haraka.
Mwala.
Watoto hao walikuwa hapa Wednesday. Oh. Si unaona after kumwombea imelipuka sasa imeisha. Unaona kijana huyu alikuwa hapa siku ya Wednesday. Sema Wednesday. Na hiyo ndio ilikuwa mwisho wake, mambo yakawa sawa. Wednesday kidonda yake ilikuwa kubwa sana. Sasa mtazamaji, mtoto huyu hii masikio nitakuletea picha yake ya pili. Sijui ile akakwa safa kama anaweza akaipata.
Leo.
Ilikuwa na kidonda kubwa, ndio hiyo.
I declare from today, on Sunday it will be dry.
Ndio hiyo. Unaona hiyo ni Wednesday. Sasa unaona huyu mtazamaji, zoom sasa hapa. Hii kidonda imepona yote, hakuna kabisa, imepona yote yote, hakuna kidonda hapa, yote hakuna. Kwa hivyo mtazamaji, mahali popote huko, kidonda ilikuwa kubwa sana on Wednesday, lakini leo ni Sunday, only 3 days, yeah? 3 days, leo ni siku ya 4, na nikasema itapona na ikaisha. Huyu ndio Yesu tunataka, akiongea inatendeka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akuponye kabisa na neema ya Bwana itoshe.
Je, ni ndoa haupati? Je, ni uchumi haufanikiwi? Je, ni kazi umesoma ila haupati kazi? Je, ni magonjwa yasiyoisha na ya kurithi? Je, ulevi umekuandama? Baada ya mafanikio unafilisika? Je, utasa kutokana na kuharibu mimba?
Usije ukakosa. Njoo na marafiki, njoo na familia yako na maisha yako 2026. Wakicheza na wewe, maji itawabeba. Moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo. Chomeka na moto, chomeka na moto, chomekeni na moto, chomeka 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 na moto. Fire ndio hiyo, moto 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 pale, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Pokea moto kwa jina la Yesu. Out. Yeah? Wewe nani? Yeah? Wewe nani?
Auntie.
Andi yake. Hai? Andi mmefanyana aje?
Tulifunga ndoa nyumbani.
Mlifunga wapi? Wapi? Ndoa yake. Mlifunga aje? Hebu amchila tuone.
Mimi mwenyewe
Mlifunga aje? Mlifunga aje? Mlifunga aje? Onyesha. Onyesha ulifunga ndoa aje? Hiyo nini sasa?
nimefunga.
Hiyo ni nini?
Kufunga.
Kufunga ndoa. Na kwa hii mwili umefunga wapi? Kwa hii mwili umefunga wapi? Matiti na mgongo. Hiyo inamaanisha nini hiyo?
Ni maanisha eh?
Asipendwe.
Oh, asipendwe. Oh, ni matiti na mgongo. Oh, ndio wanaume wanaangalianga nyuma. Oh, wanaume wanakufanga tu na hapa na hapa. Ndio na mwanaume anaangalia mbele akipita. Ya, ulifunga hapo? Wapi pengine ulifunga?
Akili.
Akili. So ulifunga matiti, mgongo na akili. Fungua. Fungua. Fungua.
Hata sura tumechukua.
Hata sura. Hii sio sura yake. Basi naona tu ako sawa. Eh? Hebu weka ile sura ambayo uliweka kwake. Uliweka sura gani? Uliweka sura gani?
Ya kuachwa.
Ya kuachwa.
Asipendwe na mwanaume.
Asipendwe na mwanaume.
Wakimwangalia wanapita tu.
Wanapita.
Na yeye ako na nyota.
Wewe ndio ulichukua nyota yake.
Tumefunga, mimi ni mchawi.
Wewe ni mchawi? Mchawi unaitwaje?
Ya mama.
Ya?
Nilichukua ya mama.
Ulichukua mama. Fungua, hatuna wakati. Fungua, sitaki story. Fungua. Sitaki story. Ufungui? Akutupia moto. Fungua. Fungua mara moja. Fungua. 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 Fungua kwa hii mwili mahali ulifunga. Fungua. Fungua mahali ulifunga. Fungua kabisa. Fungua. Fungua. And a second step. Ulifunga wapi pengine? Wapi? Huko. Lakini huko ni nyuma kweli ama ni makwapa? Eh? Ni nyuma kweli? Fungua. Fungua. Sasa hiyo. Fungua. Fungua. Fungua yote kabisa. Wapi pengine ulifunga? Fungua. Fungua hiyo uso. Fungua, regesha nyota yake. Regesha. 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 Labda natumia power. Power, lala. Acha lala, acha lala. Acha lala. Bas. Sema power. Baba, kwa jina la Yesu, I set this lady free. Aolewe, apate Bwana. Na kupandia Bwana. Na kupandia Bwana. Na kupandia Bwana. Na kupandia Bwana. Kumbatia Bwana yako. Kumbatia Bwana. Kumbatia Bwana. Kumbatia Bwana. Kumbatia. Songa, songa sikukumbatia. Kumbatia unaenda. Kumbatia Bwana yako. Kumbatia. Leta shuka moja. Kumbatia. Kumbatia Bwana. Kumbatia Bwana. Kumbatia Bwana. Ndio huyo. Kumbatia Bwana. Kumbatia Bwana. Kumbatia yeye. Kumbatia yeye. Kiss yeye. Kiss yeye. Kiss yeye. Si ulete mic wewe na wewe pastor. Kiss yeye. Kiss yeye. Kwa sauti. Aya. Jenita wa Jeremiah, I set you free in Jesus name.
Operesheni hii maalum ya kuvunja laana ya kitovu na madhabahu ya Blood Covenant inayokuhangaisha na mabaya itafanyika Jumapili hapa kanisani. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Market, opposite na Wakulima House.